Wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo na natumaini ya kwamba mnaendelea vizuri kwa msaada wa Mungu. Basi leo tuzungumzie tena kuhusu hili swala ambalo linasumbua vijana wengi wa kiume, ambako wanalalamika ya kwamba wake zao wanakataa kuzaa. Tunakutana na changamoto sana kwa hizi ndoa changa ambapo vijana wa kiume wanalalamika sana ya kwamba wake zao wanakataa kuzaa. Ukizungumza na baadhi ya wasichana watakuambia ya kwamba tunaona wanawake wengi waliozaa waume zao wanawanyanyasa. Wanawake wengi waliojifungua walipozaa miili yao ikabadilika, shepu zikabadilika, wanapitia wakati mgumu, na mimi siko tayari kupitia hayo majonzi. Kwa kweli Bwana Mungu atuhurumie sana. Ni kweli kuna ndoa ambazo ziko zinapitia matatizo sana kwa sababu ya mbadiliko wa mwili. Kuna wanawake ambao wakijifungua, wanapozaa watoto, miili yao haibadiliki. Na kuna wengine ambao wakijifungua watoto, basi mwili unabadilika, maumbile hubadilika, shepu zinabadilika. Sasa badala ya mwanamume afikiria kwamba mke wangu kama mwili umeongezeka ni kwa sababu kuna kiumbe kimekuja duniani, basi kama mme, kama kichwa cha familia, nina majukumu ya kumsaidia mke wangu awe vile napenda awe, au na kama imeshindikana nitakiwa kumpenda kama alivyo, kwa sababu kuna sababu imefanya ile shape aliyokuwa nayo kubadilika. Kwa sababu ni rahisi mno mwanamke kuongezeka kilo, lakini sio rahisi kukipunguza. Na kama hujawa katika hiyo hali, hauwezi kutambua, hauwezi kuelewa ni namna gani mwanamke anapata shida kusema arudi katika ile hali ya kawaida. Kwa hiyo unakuta wanawake wanaishi na uchungu sana, kwa sababu mle ndani mme wake anamtukana, anamtusi sana, anamtukana. Kuna hata ambao wanazuiliwa kula na waume zao. Kuna hata wanawake ambao wanazuiliwa kula chakula na waume zao. Katika Yohana ya kwanza 3 na mstari ule wa 18 nasema ya kwamba tutasoma hapa: watoto wangu, upendo wetu usiwe maneno matupu, bali uwe upendo wa kweli na wa vitendo. Upendo wetu usiwe maneno matupu, bali uwe upendo wa kweli na wa vitendo. Nizungumze na mwanamume, nizungumze na kijana ambaye umeoa. Ikiwa kweli unampenda mke wako, hauwezi kumnyima amani au kumnyima raha mkeo kwa sababu tu amejifungua, amekuzalia mtoto mzuri unayempenda, alafu maumbile yakabadilika, ukaacha kuona ile baraka ya mtoto, lakini ukafocus kwa umbile la mke wako na kumnyima raha na kumtusi. Hii ndio ambayo nafanya wanawake wengi ambao wanaingia katika ndoa wanakataa kuzaa. Anaona bora akatafute mtu kijijini amlipe akamzalie, lakini yeye mwenyewe asizae ili abaki anachunga shepu yake, umbile lake. Sio vema. Ni wakati wa kubadilisha mawazo, kubadili mwelekeo, kubadili namna ya kuwaza. Ikiwa umemsaidia mke wako kupungua na hali imekataa, mpende kama alivyo.
Angalia ile baraka ya watoto wako, mthamini. Maana hata na wewe pia ulivyo, kadiri miaka inavyoenda, tunakuwa na maumbile hubadilika. Yamkini pia hauko vile naye ulivyomuoa, naye pia kuna namna angetamani kukuona, lakini anakupokea kama ulivyo, anakukubali kama ulivyo. Hivyo basi, vijana ambao mnaoa kwa sasa, mwili, maumbile yasikufanye kusahau kuona baraka ambayo Mungu amekupatia kupitia mke wako. Ikiwa haupendi huo mwili au umbile mpya la mkeo, basi chukua la watoto wake aliokuzalia warudishe ndani yake kama inawezekana. Maana kwa hali hii imechukuliwa na wake wengi, vijana wengi, mabinti wengi kukataa kuzaa. Hawapendi shape zibadilike. Wanakunywa madawa kisirisiri, wanatumia dawa kwa siri ili wasizae. Au bora aende nje aangalie kumzalia mtoto, lakini yeye mwenyewe asizae. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hizi tabia za wanaume, za baadhi ya wanaume kuwasumbua wake zao kwa sababu shape imebadilika. Basi tusiwe watu wa maneno matupu, lakini tuwe ni watu wa upendo wa kweli na wa vitendo. Mpende mke wako kama alivyo. Mpende mkeo kama alivyo. Maana leo ni yeye, shepu imebadilika. Wewe pia haujui ya kesho. Haujui kesho itakuwaje, nini itakupata kesho, na wewe pia maumbile yabadilike. Je, naye pia akutese? Naye pia akutusi? Naye pia akudharau? Naye pia akuachilie? Hapana. Tuwe na upendo wa kweli na wa vitendo. Nitamalizia kwa hii story moja. Kuna baba mmoja alimuoa mkewe akiwa na shepu ile ambayo aliifurahia, shepu nzuri sana. Baada ya mke kuzaa mara tatu, mume akawa anamtusi mke sana, anamtukana na mdharau mbele ya watu, akamtesa mke wake. Lakini huyo mwanaume alikuwa anampenda sana mtoto wao wa kwanza wa kiume, alikuwa anampenda sana. Yule mwanamke baada ya uchungu mwingi, matusi mengi, akaona kwamba hawezi tena kuyabeba, akaamua kujiua. Ila akasema hata nikijiua sitajiua peke yangu, nitajiua na huyu mtoto anayempenda nitaondoka naye, maana hawa watoto ambao anawapenda ndio ambao walifanya mimi niongezeke kilo. Kwa mwanamke alichukua mtoto akamtia kwenye gari, aka drive, akaenda kujitupa katika bahari na yule mtoto, akitaka ya kwamba yani mwanamume asikie uchungu wa kumkosa mwanae. Maana jambo mke akifariki mume ataumia, lakini mtoto mume ataumia, mtoto atamgusa mume. Mungu atuhurumie sana. Mtoto alipendwa na baba yake, lakini baba hakukumbuka ya kwamba yule mtoto ni baraka ambayo Mungu ameleta kupitia mke wake. Baba unanisikiliza, mpende na kumthamini mke wako. Mjali mke wako. Mjali mke wako. Maumbile hubadilika, lakini roho yenye upendo inadumu. Basi ninaomba historia hii unanisikiliza ikuelimishe. Ikuelimisha kwamba huyo mtoto unayempenda ni baraka. Ni baraka ambayo Mungu amekupatia kupitia mke wako.
Basi mtunze mkeo, mpende mkeo, mthamini mkeo, ili hili janga la mabinti kukataa kuzaa lisiendelee. Wakiona jinsi wanaume wanawapenda wake zao na kuwathamini wake zao, huu woga utaondoka. Huu woga ambao mabinti wanao kukataa kuzaa kwenye ndoa utapungua. Na si kwamba wote ambao hawajapata watoto wanaogopa. Hapana. Kuna wale ambao wakati bado wapokea watoto na kuna wale ambao wanaogopa. Kwa hiyo nimependa kujibu hili swali. Yalikuwa ni haya machache kwa leo. Mungu awabariki sana. Ni mpaka hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu. Mbarikiwe sana. Amen.